Toba kwa ajili ya mipaka inayokwamisha sheria. Nimetembea na masomo ya toba tangu mwaka jana, Roho Mtakatifu alivyonielekeza swala la toba, na leo tutaongoza na Kutoka 34, Kutoka 34 ule mstari wa 7 hadi 11. Na nisisitize, toba ni ya muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa utaratibu ambao tumejizoeza, tumejikuta sisi ni watu wa kukemea sana badala ya toba. Na ni kitu ambacho kukemea sio vibaya. Tatizo ni pale unapokemea kitu ambacho kiko kisheria, na kwa sababu kiko kisheria kinatakiwa kiondolewe kisheria, alafu wewe unataka kukiondoa kwa kukemea. Sasa nianze mstari wa 7 hadi ule wa 11. Neno la Bwana Mungu linasema, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kama, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wao hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu, akasema, ikiwa nimepata neema mbele zako Bwana, nakuomba uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao wanakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama mbele yako na mtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Nitaka kwanza uone umuhimu wa toba. Zaburi ile ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 6 anazungumza, Ee Mungu ni rehemu kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, uniondolee na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana mimi nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Kati ya kitu ambacho mimi nataka ukiangalie, nilishakwambia kuna makosa ambayo unaweza ukayafanya yakakurudisha nyuma madarasa mengi sana, na kuna makosa ambayo unaweza ukayafanya yakavuruga mfumo wa maisha yako yote. Na saa nyingine makosa ambayo tunayafanya hatuyafanyii toba, bali tunafanya toba kwa ajili ya dhambi, na ukipitiliza sana unafanya toba kwa ajili ya uovu. Lakini anasema, Biblia inasema kuna dhambi, uovu na makosa. Hii toba Musa anayofanya analazimika kufanya kwa ajili ya Haruni. Ungesema leo, ungesema analazimika kufanya kwa ajili ya mchungaji. Kitu Aliyesababisha watu wakakwama kwenda safari ya Kanaani ni kiongozi na sio mtu wa kawaida. Haruni alichonga ndama wa dhahabu. Alipochonga ndama wa dhahabu, watu wakasujudia, na watu waliposujudia, Mungu akakasirika na akaanza kumwambia Musa, watu wako wamejichafua. Na alipomwambia, kitu alichoanza nacho Musa ni kuuliza ile habari. Alikuta watu wanashangilia, akasema ni watu walioshinda vita. Alipofika pale akakuta kuna ndama wa dhahabu ambaye ameabudiwa badala ya Mungu aliye hai. Kilichotokea ni kitu gani? Mungu akakasirika, na katika kukasirika kwake alichofanya ni kuwakwamisha kwenye safari yao ya kuelekea Kanaani, ambayo nilishakwambia ni safari ya kiuchumi, si safari ya Injili. Pamoja na kwamba Injili ingekuwepo pia, lakini ilikuwa ni safari ya kiuchumi, kwenda kumiliki uchumi wao binafsi, kwenda kumiliki mafanikio yao binafsi. Kwa sababu kwa Farao walikuwa wanakula kwa foleni na chakula kilikuwa kinapangwa, lakini wanatakiwa waende wakakae kwenye nyumba zao wenyewe, wawe na mifugo yao wenyewe, wawe na kazi zao wenyewe, wawe na ndoa zao wenyewe, wawe na maamuzi yao wenyewe. Kati ya kitu ambacho shetani anapambana na watu waliookoka, wasiwe na maamuzi yao wenyewe. Na watu waliookoka wengi sana wamejikuta wanaongozwa na Haruni na hawajui dhambi ya Haruni, na dhambi ya Haruni inakwamisha sana watu waliokoka. Watu wengi waliookoka hawapigani na madhaifu ya familia kama tunavyofikiri, bali wanapambana na madhaifu ya wale wanaowaongoza, na wao wenyewe hawajui. Kwa mara nyingi watu waliookoka asilimia kadhaa hawajui adhabu yao ni ipi, bali wanajua adhabu ni ya babu yao na bibi yao na shangazi yao na mjomba wao, sijui na kina nani. Najua umefundishwa hivyo sana, na kwa sababu umefundishwa, kinaweza kisiingie kichwani kwako ninachokuambia, kwa sababu ndama wa Haruni hakutoka na babu wa Haruni, hakutoka na baba na mababu na mabibi wa wana wa Israeli, alitoka na Haruni pale pale, na matokeo yake yakaanza pale pale. Kwa hiyo unaweza kwamba tangu niokoke ndio nimeanza kufilisika. Ni kweli kabisa, hata mimi nakukubalia. So inategemea ulipookoka uliingia chini ya nani? Inategemea ulienda chini ya nani. Haiwezekani mko mahali wote mnasema mnafanana. Wasema ise bwana bwana, nini bwana, kodi ya nyumba hata sina. Huyu mwingine kodi ya nyumba hata sina. Huyu mwingine ninakumbana na kizaza, sina kazi, si mwaka wangapi. Okay, kuna vitu vipo, lakini Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Mimi swala, kuna marafiki wengine najikung'utaga na hivi, na saa nyingine nakamata shati na kung'uta. Kama ninapokung'uta hivi ndipo ninapojikung'uta huyo rafiki. Haiwezekani kama nikutane na wewe, hali yangu ndio inaanza kuwa mbaya, ulimwengu wangu wa roho unaanza kuwa mbaya, uchumi wangu unaanza kuwa mbaya. Wewe kuliko niletee kizaza kwenye uchumi wangu najikung'uta. Sasa angalia, Haruni amekwamisha watu hawa safari yao ya kwenda Kanaani. Ingekuwa ni leo, Tungevunja mzimu wa hata wa babu wa kizazi cha tano huko. Tungeutafuta ulipo. Kwa sababu gani? Swala ni kitu ulichokariri. Wacha nikwambie, hofu ni hatari sana kuliko ugonjwa. Hofu ni hatari sana kuliko shambulizi. Hofu ni hatari sana kuliko adui. Wacha nikwambie, nikitaka nikwambie hivi, usiende Kariakoo. Nitakwambia Kariakoo kuna wezi, kuna vibaka na kuna chokoro chokoro za kila namna. Kwa hiyo usijaribu kufika Kariakoo. Kitakachokufanya usifike Kariakoo si kwamba huna hela, ni kwamba una hofu ila hela unayo. Sasa kuna vitu vinakuja kila siku tunapozidi kujua hofu ya mababu na mabibi. Kuna watu hata kwenda kwao utafikiri wamewekea wameandikwa na polisi kwamba wasiende kwao. Kwa sababu ile hofu ya kuogopa uchawi ni mbaya kuliko uchawi. Kwa sababu ile hofu ikishika nafsi yako, ukaambiwa aliyesababisha usifanikiwe ni swali, shida yako haiwi swali, shida yako inakuwa ni hofu juu ya swali. Kwa hiyo ile hofu ikijengwa ndani yako, ikishajengwa inakuweka mipaka ya kifikra. Ikiweka mipaka ya kifikra, safari yako ya Kanaani, hata kama swali sio uchawi, anakukwamisha kwa sababu ya hofu iliyojengwa ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hofu ya uchawi inawasumbua watu waliookoka kuliko hofu ya Mungu. Watu waliookoka hawaogopi Mungu, ila wanaogopa wachawi. Hawana hofu ya Mungu, ila wana hofu ya uchawi. Kwa kwenye vipengele vyenyewe, shetani anapaswa kuwavuruga na kuwapeleka mahali anapotaka. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Ndio maana nimekuja kugundua watu wanaosema habari za uchawi wengi sana ni hao waliookoka. Hao wengine hawasemaji. Kwa nini? Hofu. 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 Akipita mtoto hapa amepita na kanzu yake, unasema tayari. Tayari. Moja kwa sasa. Moja kwa tayari. Sisi tupate kuwaje kuna hofu tu. Pengine amekuja kuulizia apate kibarua au apate nini? We hofu. Ile hofu ukishapigwa ni kama viongozi waliojenga hofu ndani yao. Wakisikia kuna mtu kavaa t-shirt fulani wanasema huyu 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 huyu. Si kwamba hofu inaanza kwao. Hofu inaanza kwenye ulimwengu wa roho, na hofu inajengwa kama anaenda kwa mganga, anamwambia mtu wa kujihadhari naye ni huyo hapa. Anajua huyu ndiye anayekuletea shida, sio mwingine. Huyu ndiye anayekuletea shida. Akiona umeanza kumgundua huyo, anakuletea mwingine tena. Kwa hiyo unakuwa kazi yako ni kupambana na hofu kwa muda mrefu. Sasa watu wamekuwa na hofu ya mababu na mabibi kuliko kitu kingine. Sasa kuna mahali wanafika watu wanajikuta wanatafuta laana kwa mababu zao na bibi zao. Kwa sababu laana ya mzazi nayo ina nafasi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haruni, nirudi kwenye pointi yangu. Haruni kama kiongozi kakwamisha safari. Sasa ningekwamba ufanye toba, wewe ungefanya toba kwa ajili ya babu, kwa ajili ya bibi au kwa ajili ya kiongozi? Haleluya. Haleluya. Ungefanya toba kwa ajili ya nani? Kwa shida tulionayo kubwa, watu wengi hawaamini kwamba unaweza kuomba uchawi ukaondoka. Haleluya. Watu wengi wanaamini uchawi ni kitu cha kudumu, ila waamini nguvu za Mungu ni kitu cha kudumu. Hilo ni baba la kisigino. Huwa unajua uchawi miaka yote. Ndio maana nimekuletea habari ya toba. Kwa hiyo unapofanya toba, uwepo wa Mungu unakuja katikati yako. Na ule uwepo wa Mungu anasema nitatenda miujiza ya namna isiyofanyika. Kwa kwenye toba huwa kuna miujiza. Sasa kinachokukimbizia kukemea nini?
Haleluya.
Amen.
Mungu wa mbinguni asifiwe. Mungu wa mbinguni asifiwe. Na nataka niende taratibu ili nikujengee tu mfumo hapa, kwa sababu kuna vingine utakaponikumbuka hapa, vingine ni vya viongozi, wala sio babu yako wala bibi yako. Nafuatilia mara nyingi sana baadhi ya huduma za maombi, baadhi ya huduma za maombi na maombezi. Unamwona mtu anaingia kwa akiwa amekuwa sio smart, baada ya muda unamshangaa katoka. Katoka kabisa. Jamani, mbona alikuwa unajua na biashara yangu imeanza kufa na nifuatilia kwenye lenyewe. Yupo kijana mmoja yuko kanisani tu anashiriki maombi kwenye timu fulani, ana umri kama wa kwangu, ana umri kama wa kwangu, hajaoa. Yaani mimi nimeshastaafu kuzaa, yeye hajaoa. Anaambia mtumishi amesema, amesema, mtumishi amesema, mtumishi amesema. Kila siku nakutana naye, mtumishi amesema. Lini Mungu atasema kwamba wewe nasema na mtumishi? Kwa nini? Kwa hiyo Mungu nani alikwambia kwamba nitikisia ile ya zamani kwamba lazima ukapige kwa mjumbe? Mtumishi amesema, mtumishi amesema. Neno linasemaje juu yako? Kila mtu ambaye Mungu anataka kumvusha mahali amempa neno lake mwenyewe la kuvuka mahali anapotaka kuvuka, na usitegemee neno la mwenzako, pamoja na kwamba mistari inaweza kufanana, lakini kila mmoja Mungu anasema naye tofauti.
Amen. Amen.
Basi mwa vizuri habari ya Paulo alipokutana na ule mwanga, ule mwanga ulipopiga mimi, wale watu waliona ule mwanga, ila wanasema hawakusikia ile sauti Paulo aliyoambiwa na Mungu kwamba Paulo, wewe unanichukiza, unafanya nini, unaharibu kanisa na vitu vingine. Wale jamaa hawakusikia, ila mwanga waliuona. Kwa mnara mkaona mwanga wote, ila neno usisikie. Ndio maana wote mwanga tumeuona hapa, ila neno lililoambiwa nini ni tofauti, na wewe hujawahi kulisikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachotokea kwenye hili eneo, kama unataka kuwa mwombaji, weka imani yako kwa Mungu, na Mungu anaweza akasema na wewe chochote kile. Ni najua na Mungu kwamba ninafundisha watu wengi, na naambia wale usitafute kunitegemea. Sababu nasema unaona anapiga simu, nataka niombee hapa, naomba niombee hapa, niko hapa nini na nini na nini. Ukimwambia niko kazini, anashangaa huyu mtu anakaa kazini, alafu nani atatuombea? Alafu na mimi nani atasomesha watoto wangu? Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia mtu njoo kwenye maombi, anasubiri siku ya private yake mwenyewe, anataka aje nyumbani, aje si wapi, umwombee yeye kibinafsi binafsi. Ukimwambia njoo kwenye maombi ujifunze kuomba mwenyewe, anataka kujaribu upako huu. Anasema jana nilitoka kwa fulani aliniombea sikupona, nilitoka kwa mwingine tena akaniombea sikupona, nikatoka kwa mwingine akatoka sikupona. Nataka nikwambie hapo unahitaji kuisikia sauti ya Mungu wewe mwenyewe.
Amen.
Haleluya. Hawa watu kuna waliokubali Haruni kuliko Musa. Musa alipokuja akasema nataka nijue walioko upande wangu ni wangapi? Hakuna watu. Sasa hii safari ya watu imekwamishwa na mtumishi, haijakwamishwa na mchawi, imekwamishwa na mtumishi tena aliyeteuliwa na Mungu. Hata na hawa ambao wanajiteua wenyewe. Maana siku hizi mtu akiona hana kazi, anaanzisha nyumba ya msalaba. Benchi la seremala likimshinda, anaanzisha nani hapa? Ameuza mtumba vikamshinda, anaanzisha nani? Anaanzisha nyumba ya msalaba hapo. Anaanzisha, kila mmoja anaona kwamba kuna opportunity ambayo ipo kwenye, kila mmoja anataka kugeuza mdomo wake uwe ofisi. Haleluya.
Amen.
Nachotaka kuambia ni kitu gani? Toba kwa ajili ya viongozi. Kuna vipengele ambavyo Unajikuta kwamba unalazimika kupita mazingira magumu kutokana na kiongozi aliyoko mbele yako. Sasa sijakwambia mchungaji wako ni mbaya, au sijakwambia sijui mwalimu wako ni mbaya, au nabii wako ni mbaya, au mtume wako ni mbaya. Sijakwambia au mwinjilisti wako ni mbaya. Kitu ninachotaka kukuelekeza ni kitu gani? Ni jinsi ya kukaa kwenye toba. Kwa sababu kiongozi anaweza akawa mpaka wako, kama ambavyo Haruni alijikuta badala ya kuwa kiongozi wa kufanya wasonge mbele, amekuwa mpaka wako. Haleluya.
Amen.
Kitu gani ninachotaka kukuelezea? Kuna vipengele ambavyo kwenye maisha yako ni lazima ujifunze kufanya toba kwa ajili ya eneo la uongozi.
Amen.
Viongozi. Au unasema unajua yule kaokoka kabisa. Wakati fulani zilipokuja taasisi fulani hizi za kunani za kukusanya sijui hela, wanasema tunatoa hela, sijui ukileta mbegu inaota sijui inakuwa hela ngapi, inaota inakuwa hela ngapi. Nilikataa kile kitu nikamwambia tu hicho kitu sijawahi kukiona kwenye dunia hii. Wakati tumekuta pale wale viongozi wanaomba Bwana mpaka kamasi linaondoka. Nikamwambia live mtapigwa mchana kweupe. Wamama fulani hivi wajane wakaniuliza, mtumishi, twende nani twende tupeleke huko kundi letu, kwa kuna kundi kama watu 100. Hakawafundisha. Wakasema tunataka twende kule maana tumeona hicho kitu kimekuja hivi na hivi. Na siku nilikuwa nawafundisha, akaja yule ndugu akaanza kuelezea jinsi mbegu inavyopandwa na jinsi inavyovunwa. Nikamuuliza swali moja, akaniambia naomba subiri kwanza tumalize na wao wengine, alafu nitakujibu swali lako private. Sasa wewe akili za kuambia changanya ni zako. Yaani mimi kwenye nani pamoja nimezaliwa kwenye uchumi. Yaani nimezaliwa kwenye uchumi. Nimekulia kwenye uchumi. Alafu ndio nipige hivi. Na mimi nikamuuliza swali sawa, haiwezekani. Sio lazima nisomee uchumi, mwingine nimerithi kwa babu yangu. Hivyo kama mnavyokataa, mimi nimerithi sasa. Nikamuuliza swali lingine. Akasema maswali yako kwa kweli hayawezi kuendana na taasisi yetu. Nikakusanya kilicho changu nikaondoka ili nisione wale wajana watakapokuja kuumizwa. Nikaondoka. Wakaja pia mtumishi sasa hiyo akakasirika, hakujibu maswali yangu. Hicho kitu nilichokiona hapo hakina utukufu wa Mungu hata chembe moja. Wakasema ulipoondoka pale aliomba tukanena kwa lugha. Na nikakwambia wapigaji wanene kwa lugha. Na nikakwambia siku ya siku wanakuja piga tena siku. Mtumishi, naomba tuombee wale watu tumepeleka hela zetu, ile mbegu iliyopelekwa ziliota mbili tu kati ya zile 100, zote hizo nyingine zimeliwa na nzige na pangali. Nikamwambia shida sio hiyo, shida ya kwenu niliwaeleza. Sasa mnataka mtu akisema kitu kama ni cha Mungu, mnataka aseme kwa sauti, apande juu ya mti, aseme kwa sauti ndipo msikie. Wengine walichukua ada za watoto, wengine walichukua hela za waume zao, sijui walikuwa wamekopa sijui wapi, wengine walichukua mishahara sijui ya watu wangapi. Kulikuwa na kilio na kusaga meno. Lakini kilichowadanganya ni kitu gani? Wanasema wale watu wanaomba. Umeelewa kitu?
Mm.
Wale watu wanaomba. Sasa kwambie, lazima umuulize Mungu kama ni sehemu amekwambia ukaombe, ni lazima umuulize Mungu, je, wanaomba kwa sababu zipi? Wanaomba kwa sababu zipi? Kwa sababu kila mtu Mungu anapomuita ana sababu zake za kumuita. Haiwezekani mnaitwa tu huku mjini, huko vijijini kuna mapepo na uchawi wa kutosha. Sasa mwingine anawaambia jamani, kama mnasema hivi vijijini ndiko uchawi wote unapotoka, sisi tuende huko vijijini tukapiga uchawi huko mjini ndio tukae kwa raha. Akili tu ya kawaida, achana na darasa. Usiona sihitaji mtu aliyevuka darasa.
Kwa sababu huko vijijini ndipo kunakotoka malighafi za uchawi, ushirikina, uharibifu na mateso. Kwa hiyo tusiende huko. Haleluya. Nachotaka kukwambia, nimekwambia ni toba kwa ajili ya mipaka inayokukwamisha kisheria. Je, mpaka wako ni upi? Jiulize mwenyewe. Je, ni wewe babu yako kweli? Ni wewe bibi yako kweli? Au ni baba mkwe wako kweli? Ni mama mkwe wako kweli? Ni shangazi yako kweli? Ni nani huo mpaka wako? Andika hapo huo mpaka wako, ili unapoomba umwambie Mungu shughulika na huo mpaka. Andika kwa siri, usije ukakuta ni kiongozi wako. Mpaka wako ni upi? Ni nani? Kwa sababu Waisraeli walikuta mpaka wao ni Haruni, wakapata mtu wa kuombea. Musa akafanya toba zaidi ya siku 120. Wanasema nimefanya toba mpaka midomo imecheza cheza hapa sasa hivi, yani nimechoka, ndio nakunywa maji, napiga miai kweli wapi? Muda mwingi unakuwa unakemea, hata usikilize Mungu. Jifunze kuingia kwenye toba. Anasema hivi, nitatenda miujiza. Kwanza, nitapita mbele yako, nitatoka Kanaani na Mhivi na Mperizi. Kitu kingine anasema nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka. Alafu kitu kingine anasema kwamba ataenda nao. Kwa kama anaenda nao, hiyo habari ya kuwatoa wachawi, ya kuwatoa Kanaani na Wahivi na Waperizi, nani anakupa hiyo kazi? Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Hicho ni kipengele nilichotaka nikuelekeze tu. Ndio maana Daudi anasema hivi, nimeyajua mimi makosa yangu. Je, kosa lako umelijua? Sisemi dhambi, kosa. Si unajua? Unasema jamani, nimepata sana kwenye maji. Hapa ndipo ambapo natakiwa nijenge msingi. Yaani shule yenyewe ukikosea Kiswahili wanakuambia inabidi urudie mtihani wa Kiswahili. Huo ndio uliokuweka mpaka wa kuvuka kwenda hatua unayotaka. Sasa watu wengi hawajui mipaka yao ni ipi, kwa sababu mpaka ni kama kitu ambacho kiko hapa, sasa nataka kuvuka hapa, unakuta kwamba nimefika hapa nikakuta kuna mpaka, huu mpaka niliokuta ni wa viti. Na sasa utagundua kwamba lazima utafute namna ya kuondoa viti mpaka uondoke. Viti vikiondoka, mpaka umeondoka, na unapata njia kweli, njia ya kupiga na kuuliza mpaka wako ni upi? Mpaka wako ni nani ambaye anakuzuia usivuke hapo ulipo, ambapo umekaa miaka labda na miaka na miongo kadhaa. Bahati mbaya sijui kama utafika karne, umekaa hapo. Haleluya. Kitu kingine ni lini ulianza kukwama? Nimekwambia hivi, mipaka inayokukwamisha kisheria. Je, ni lini ulianza kukwama? Si ndio? Kusema bwana, tangu nikutane na Winston, unaona bwana nakwama. Tangu nikutane na Winston nimeanza kuvuka. Lazima uwe na tafsiri. Lazima uwe na tafsiri na kutafakari ni nani anayekukwamisha. Maana saa nyingine unaweza kuona swali kwenye ulimwengu wa roho. Sasa usiendelee kumrushia silaha. Wanafikiri vitu vina huruma. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima umuulize Mungu, hata kama ni mtu anakuja kwa sura ya swali. Wewe aliyekuja si ndiye adui, aliyekamata uongozi ndiye aliyekula nyama. Wewe sogelea mbali, huyo huyo apewe adhabu. Sasa anaweza kukwambia uovu wa kiongozi au kosa la kiongozi au dhambi ya kiongozi inaweza kukufanya ukakwama miaka na miaka.
Fulani Bwana ndio mambo yameanza kuwa mabaya. Tangu aje fulani Bwana ndio watu wameanza kuanga. Tangu aje fulani Bwana ndio, tangu aje kiongozi fulani, kiongozi fulani, kiongozi fulani, kiongozi. Kuna namna, kuna tabia ambazo huwa zinatokea akiwepo kiongozi wa aina fulani. Usifikiri kama ana roho ya madeni atakuacha salama. Usifikiri hicho kitu. Usifikiri kama ana hasira na chuki atakuacha salama. Watu wengi sana wenye chuki huwa wanasababishiwa na viongozi wao, sio babu yao wala bibi yao. Wewe enda, kuna watu wasalimiani dhehebu na dhehebu kwa sababu viongozi wamegombana tu, viongozi wamegombana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja wabadilishe kidogo, walete kwenye umeme, maana tumepata umeme tayari. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ngoja afanye tena setting. Okay. Sasa jambo lingine nataka kukwambia. Nimekuuliza ni nani anakukwamisha? Kama watu wanachukiana kwa ajili ya kiongozi, kiongozi ana kundi hili, huyu mwingine ana hili, anapoongeza maneno ya kumchukia yule, ndipo na nyinyi mnaongeza hamasa ya kuchukiana. Umeelewa? Wafikiria nyumba za msalaba kwa nyumba za msalaba, zote za msalaba na zote zinamtaja Yesu, ila kiongozi wa nyumba ya msalaba hii na nyumba ya msalaba mwingine hawaelewani. Yanatengwa makundi yanayochukia. Unafikiri ile chuki inakaribisha nini? Inakaribisha uharibifu, mateso na umaskini. Kwa hiyo ile chuki inatengeneza mipaka kwa hawa watu. Haleluya.
Amen.
Kipengele kingine, maana nataka niende haraka, leo ni siku ya kuomba eti.